Tension is high in Lolgorian, Transmara South after a known gunman fatally shot two businessmen, including a pastor, before speeding off to an unknown location. Police have since launched a manhunt for the unknown suspects, as residents say cases of gunmen roaming in Lolgorian have become all too common. They are demanding answers from the authorities over the dwindling security. Crispin Otieno was in Transmara and filed this report.
Musa Omar Yusuf, 35, a renowned businessman in Lolgorian and a local cleric by the name Pastor Simeon Naiswako, are the latest business operators in Transmara South to be gunned down by unknown individuals. According to witnesses, the Wednesday evening incident at Loliondo Market has sparked fear among residents.
Walikuja na hata kuuliza chochote, sababu jambazi anakuja anauliza mtu mahali aliweka pesa, mahali aliweka kila kitu, lakini walikuja tu wakapiga watu marisasi, wametoka nje wakaanza kupiga marisasi ya holela holela.
Sasa mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, unaona ni kitu hawahi kuonekana Transmara na inaanza. Tafadhali OCPD, District Commissioner Transmara, CID ishunguze hii maneno, ikamatwe hii watu bale iko.
They say the killings appear to target business individuals from Lolgorian.
Kwa hivyo tunaomba serikali wachukue hatua, watafute hiyo wizi ambaye wameua watu. Sisi na ndugu zetu Masai ambaye tunaishi hapo hatuna shida, ni madugu.
Last month, a similar incident claimed yet another youthful life as police vow to intensify crackdown.
Na ninahimiza wananchi wa Loliondo na Transmara kwa jumla, kama kuna mtu ako na habari kuhusu hao wakora afikishie sisi, ndio sisi turahisishe uchunguzi wetu, ndio wale wameathirika at least wapate haki.
Yusuf Omar was buried at Lolgorian Cemetery. The pastor Naiswako's family, friends and relatives are making plans for his interment. Crispin Otieno, Citizen TV, Transmara.